Naam, hamjambo wanafunzi wangu wa kidato cha pili. Mimi ni mwalimu wenu Mussa Shekinyashi kama ilivyo ada. Nawakaribisha tena kwa moyo mkunjufu katika kipindi cha Kiswahili. Karibuni. Leo tutazingatia mada ya kwanza ya kidato cha pili ambayo inaitwa uundaji wa maneno. Lakini katika mada hiyo tutajikita zaidi katika sehemu ndogo ya mada tukizingatia dhana ya mofimu. Malengo yetu ni haya yafuatayo. Tunapofika mwisho wa kipindi, unatakiwa wewe kama mwanafunzi uwe umejifunza nini maana ya mofimu. Ufahamu maana ya mofimu, lakini pili, ufahamu aina za mofimu. Tatu na mwisho, tunapofika mwisho wa kipindi, ufahamu dhima mbalimbali za mofimu. Karibu sana, kuwa makini kujifunza pamoja nasi. Itapendeza zaidi kama nyuma ya daftari lako utaandika basi muhtasari wa hichi tunachokijadili. Yaani maana yake unachukua nukuu chache, tunaita muhtasari wa hiki tunachokijadili, hasa ukishiriki pia kuonyesha na mifano mbalimbali. Karibu sana. Mada tunayozingatia ni uundaji wa maneno, sehemu ndogo ya mada mofimu. Kwa hiyo karibu tujifunze kuhusu mofimu. Kwa kwanza labda tujiulize, mofimu ni nini? Mofimu ni nini hasa? Ili tuweze kuielewa mofimu kwa kina, tuangalie mfano ufuatao. Katika neno cheza, neno hili linaweza kubadilika likawa wanacheza, amecheza, anachezesha, anajichezea, walichezea. Neno cheza linaweza kuwa wanacheza, amecheza, anachezesha, anajichezea, walicheza. Katika maneno yaliyoonyeshwa hapo juu, tunaona kuwa yana sehemu ya neno ambayo haibadiliki. Hii ni sehemu ambayo imekolezwa wino. Sehemu hii unaiona inajitokeza hapa, inajitokeza hapa, hapa, hapa na hapa. Kwa hiyo maneno yote pamoja kwamba kwa namna moja au nyingine yanatofautiana mantiki yake, lakini kuna sehemu ya maneno hayo inafanana. Maanake ni sehemu ambayo haibadiliki. Lakini pia tumeona kuwa kuna vipashio vilivyoongezwa katika sehemu hiyo ya neno isiyobadilika. Kwa hiyo kama hivi ndivyo kwamba kuna sehemu hii ambayo haibadiliki hii, lakini tumeona kuna vipashio hivi vimeongezwa katika sehemu hiyo isiyobadilika. Basi dhana yetu ya mofimu inaanzia hapo. Vipashio hivi ambavyo vimeongezwa katika sehemu ya neno isiyobadilika vinaweza kubadili maana ya neno. Kwa mfano, kipashio wa na wa na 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 a mwishoni vilipoongezwa katika sehemu hii ya neno isiyobadilika, au tuite mzizi moja kwa moja wa neno, kwa maana ndio chanzo cha neno, maana tunayoipata hapa ni tofauti na maana unayoipata katika neno la pili, kwa kuwa hapa kuna vipashio vingine tofauti kabisa na hivi vya kwanza vilivyoongezwa katika neno, katika sehemu hii ya neno. Kwa hiyo vipashio hivi vinaweza vikaongeza maana ya neno au vikabadili kabisa maana ya neno. Hapa tunaona vipashio hivyo vimeongeza au vimebadili maana ya neno cheza. Hivyo vipashio hivyo ndivyo vinavyoitwa mofimu. Kwa hiyo wa na katika neno la kwanza, a me, a na, a na ji, wa li, hai hivi vyote na e h e a a mwishoni huku, hivi ndio tunaviita mofimu. Utajiuliza sasa, Mwalimu Musa, maana ya mofimu ni nini? Sawa, tumeona kwamba kuna sehemu ya neno ambayo haibadiliki au tuite mzizi wa neno, lakini pia kuna vipashio ambavyo vimeongezwa mwanzoni na mwishoni mwa neno ili kubadilisha au kuongeza maana ya neno. Lakini je, mofimu sasa ndio nini? Nimesema hivyo ndio vimofimu vyenyewe sasa. Kwa hiyo kwa fasili tunasema mofimu ni kipashio kidogo kabisa cha kiisimu chenye maana ya kisarufi au kileksika. Mofimu ni kipashio kidogo kabisa cha kiisimu chenye maana ya kisarufi au kileksika.
Mifano tuliyoiona pale juu inaonyesha vipashio vidogo vyenye maana ya kisarufi. Mifano yote tuliyoiona, vile vipashio vilivyoongezwa mwanzoni na mwishoni mwa sehemu ya neno isiyobadilika, au sehemu mwanzoni au mwishoni mwa mzizi, tunaviita mofimu, lakini vyenyewe vinafanya kazi ya kisarufi au vimebeba maana ya kisarufi. Hii ina maana kwamba vipashio vile vinaonyesha tabia mbalimbali za kisarufi katika neno. Kwa mfano, vinaweza kuonyesha wakati ambao ndio njeo, au wingi na umoja, au pia vikaonyesha upatanisho wa kisarufi, au vikaonyesha urejeshi wa mtenda na mtendwa. Tutaendelea kuelewa taratibu. Tuangalie tena mfano ule wa awali ili tuelewe vizuri ninachokifafanua. Tumesema mofimu ni kipashio kidogo cha kiisimu chenye maana ya kisarufi au kileksika. Mifano ambayo tumeiona hapa mifano vya vipashio hivi, kwa mfano kipashio wa, kipashio na, vyenyewe ni mofimu ambazo zinafanya kazi ya kisarufi. Kwa sababu gani? Hii wa hapa katika neno wanacheza inaonyesha wingi, kwamba mchezo huu haufanywi na mtu mmoja, unafanywa na watu wengi. Ndio maana tukasema wanacheza. Hii na inaonyesha wakati, kwamba ni sasa hivi mchezo huo unachezwa. Kadhalika katika neno amecheza, hapa inaonyesha ni mtu mmoja, lakini pia ni wakati ambao umetimia. Kwa hiyo hivi viambishi vyote au vipashio vyote hivi vinaonyesha kazi ya kisarufi, na ndio maana tukasema vipashio vile, yani vile katika mfano ule, vinaonyesha kazi za kisarufi katika neno na ni mfano wa mofimu. Pia fasili ya mofimu inaonyesha kuwa mofimu huwa na maana ya kileksika. Ninaposema maana ya kileksika, ninamaanisha kwamba mofimu inaweza kusimama kama neno, sawa, lililokamilika na lisihitaji kuongezwa viambishi na likaleta maana iliyokamilika. Kwa hiyo tunaposema mofimu ni kipashio kidogo cha kiisimu kinachoonyesha maana ya mofimu ni kipashio kidogo cha kiisimu chenye maana ya kisarufi au kileksika. Tumeshaona kisarufi pale katika mfano ule wa awali. Sasa kileksika, tuone hapa kwamba tunaposema kileksika, maana yake mofimu hiyo inaweza kuwa neno lililokamilika, yaani halihitaji viambishi vya ziada. Hili neno lina maana ya viambishi, kumradhi, sawa? Halihitaji viambishi vya ziada ili kulikamilisha lenyewe kama lenyewe linaleta maana. Tuchukulie mfano majina ya watu, majina ya miji au majina ya nchi. Hayo huwa ni mofimu za kileksika kwa sababu zenyewe zinajikamilisha. Mfano jina Musa, jina Saidi, jina Kayanda linatimia lenyewe kama lilivyo, halihitaji kuongezwa kiambishi na haliwezi kupokea kiambishi chochote. Kwa hiyo kadhalika katika mofimu pia tunaweza kuona kwamba miji au mofimu zinaweza kuwa miji au nchi, sawa, zinaweza zikaleta maana iliyo kamili. Kwa maana hizo zinaweza kutoa mofimu za kileksika. Mifano ni hii ya majina, mfano neno kwa mfano hapa Salim, sawa, linatupa mfano kamili wa mofimu ya kileksika. Narudia tena, naomba nirudie kwa sababu hapa ninafafanua fasili ya neno fasili ya dhana mofimu. Sasa nikirudia ni kwamba mofimu ni kipashio kidogo cha kiisimu chenye maana ya kisarufi au kileksika, ambapo maana ya kiisimu ni ile inayojumuisha vipashio vya kisarufi kama vile njeo, yani vipashio vinavyoonyesha njeo katika neno, vinavyoonyesha nafsi, vinavyoonyesha umoja na wingi. Lakini maana ya kileksika ni ile inayojumuisha maneno yaliyo kamili ambayo yanajitegemea bila vipashio vya ziada, mfano majina ya watu, nchi na miji. Sawa? Nadhani nimeeleweka maana ya mofimu kwamba ni kipashio kidogo cha kiisimu chenye maana ya kisarufi au kileksika. Sasa tuangalie aina za mofimu. Hapa tunaona kwamba Kuna mofimu zinazosimama peke yake. Kuna mofimu zinazosimama peke yake. Mofimu hizi na zipo pia, zipo zile ambazo, kumradhi, aina za mofimu, anasema kuna mofimu zinazosimama peke yake katika kutoa maana na zile zinazotegemeana. Kwa kusema hivyo, zipo aina mbili za mofimu, yani mofimu huru, kwa maana zile zinazoweza kusimama peke yake na zikatoa maana kamili, au zile mofimu tegemezi, zile ambazo zinategemea kufungamana na mofimu nyingine ili kuleta maana. Tuangalie mofimu huru. Hii ni aina ya mofimu ambayo inaweza kusimama peke yake na kuweza kutumiwa katika tungo bila ya kuwa na kiambishi chochote. Mofimu huru ni aina ya mofimu ambayo inaweza kusimama peke yake na kuweza kutumiwa katika tungo bila kuwa na aina na kiambishi chochote. Mofimu huru ina hadhi ya neno na inaweza kuwa aina yoyote ya neno. Kwa hiyo ukisema mofimu huru, maana yake ni neno linaloweza kusimama lenyewe likaleta maana bila kuongezwa viambishi. Hiyo tunaita mofimu huru. Sasa linaweza kuwa aina yoyote ya neno katika aina saba za maneno, aina za maneno ambazo ni nomino, kiwakilishi, kitenzi, nomino, kiwakilishi, kivumishi, kitenzi, kielezi, kihisishi, kihusishi na viunganishi. Aina nane za maneno, sawa. Katika kila aina ya maneno mofimu huru zipo huko. Kwa mfano, tuchukulie mfano katika nomino. Neno bidii ni nomino, lakini lenyewe ni mofimu huru. Neno Saidi ni nomino, ni mofimu huru. Vitenzi vishirikishi vyenyewe huwa havipokei viambishi vya aina yoyote. Kwa mfano ukisema yule ni mwalimu, ile nini kitenzi kishirikishi na chenyewe kinakuwa ni mofimu huru, kwa maana hakipokei kiambishi chochote. Haya. Vivumishi safi, chafu vyenyewe ni mofimu huru. Viwakilishi wewe, yeye ni mofimu huru. Vielezi kabisa, fofofo ni mofimu huru. Viunganishi na, hata, lakini, ingawa zote ni mofimu huru kwa sababu hazipokei viambishi vya aina yoyote. Vyenyewe vikiwa wenyewe vinakamilisha na vinaleta maana iliyo kamili. Vihusishi kwa, katika ni mofimu huru. Lakini vihisishi ah, ebo, la haula, hizo zote ni aina, ni ya mfano wa vihisishi, lakini vyote ni mofimu huru kwa kuwa havipokei viambishi. Kwa hiyo mofimu huru, tunarudi hapa mwanzoni kufafanua zaidi kwamba ni aina ya mofimu ambayo inaweza kusimama peke yake na kuweza kutumiwa katika tungo bila kuwa na kiambishi chochote. Kwa hiyo inakuwa na hadhi ya neno kamili. Mifano yake ya haraka haraka ni hii. Sawa sawa. Haya, tuangalie sasa mofimu tegemezi. Anasema hizi ni mofimu zinazofungamana na mofimu nyingine na zinapotumika hutegemeana ili kueleza dhana iliyokusudiwa. Anasema hizi ni mofimu zinazofungamana na mofimu nyingine. Yaani ni mofimu ambazo hazikai peke yake isipokuwa pale zinapofungamana na mofimu nyingine. Ni sharti ziungane na mofimu nyingine ndio zilete maana iliyokusudiwa. Mofimu hizi huwa mbili au zaidi katika neno kutegemeana na mchangamano au dhana iliyo katika neno linaloundwa. Kwa hiyo inaweza kuwa na mofimu mbili zikaunda neno moja au zikawa zaidi ya mbili, zinaweza kufika hata 10, lakini inategemea na mfano wa neno. Tuchukulie mfano katika wa mofimu tegemezi. Hapa tunaona mofimu tegemezi a, ni, u, a, u na tu. Lakini ukiangalia katika kwa mfumo huu unaweza kuona hapa hivi hizi zote zinaungana zinaunda neno aliyelima. Kwa mfano a, na, ye, li, ma, anayelima. Ni, li, vyo, li, ma. U, si, vyo, li, ma.
Uliyelima, usicholima, tunavyolima. Kwa hiyo haya unaweza kuona hizi zinaitegemea. Na kwa nini tunasema zinaitegemea? Kwa sababu hii a katika neno anayelima unaweza ukaitoa ukaweka wa, na unapoweka wa utasema wa na, hii pia itabadilika, utaweka o, wanaolima, sawa? Nilivyolima, unaweza sema ni ukaweka na, sawa, ikabadilisha. Kwa maana hizi ni mofimu tegemezi, zenyewe zinaleta maana mbalimbali, tutaona huko mbele. Kwa mfano hapa ukisema anayelima, tuchukulie mfano hapa tu katika neno anayelima, hii na inayoonyesha mfano hapa inaonyesha wakati uliopo, lakini hii li katika neno nilivyolima inaonyesha wakati uliopita. Usivyolima, hii si inaonyesha ukanushi. Aliyelima, hii inaonyesha wakati uliopita. Usicholima, hii inaonyesha ukanushi. Tunavyolima inaonyesha wakati uliopo. Lakini je, hizi za mwanzoni zinafanya kazi gani? Mofimu tegemezi hizi zipo kwa sababu gani? Kwa mfano katika neno anayelima, hii a inaonyesha nafsi ya ngapi? Nafsi ya tatu umoja, sawa eh? Si ndio? Hapa inaonyesha nafsi ya kwanza umoja na kadhalika mpaka chini. Kwa hiyo katika jedwali hili unaweza kuunda maneno mengi tofauti tofauti endapo tu utabadili mzizi wa neno. Huo ni kitu kingine ambacho tunaona hapa. Unaona hapa kuna lim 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 lim. Hii ni ile sehemu ya neno ambayo haibadiliki, tunaita mzizi wa neno, sawa? Sasa hapa katika mzizi huu wa neno tunaweza tukabadili, tukiubadilisha maneno haya yanabadilika. Kwa mfano tuweke neno katika neno tuweke mzizi wa neno liimb. Kumbuka neno imba, mzizi wake neno ni imb. Tukibadilisha hapa tukaweka limb, tukiweka imb, maana yake utasema anayeimba. Ukiweka hapa imb utasema nilivyoimba. Kwa hiyo kumbe dhana yetu kimsingi hapa ni uundaji wa maneno. Katika mofimu tegemezi, mofimu zinashirikiana kuunda maneno. Kwa hiyo una uwezo wa kuchagua viambishi mbalimbali ukaviambisha, au seme vipashio mbalimbali ukaviambisha katika mzizi wa neno fulani, ukapata maneno mengi zaidi. Ndio maana nikasema katika jedwali hili unaweza kuunda maneno tofauti tofauti endapo tu utabadili mzizi wa neno. Kwa mfano ukiweka hapo liimb, hapo ukiweka imb kote, maneno haya yatabadilika, yataleta maana tofauti kabisa. Kwa hiyo maana yake viambishi hivi au tuseme vipashio hivi au mofimu hizi tegemezi zinaungana na mofimu nyingine kuunda neno lililo kamili. Hapo ndipo tunapata maana ya mofimu tegemezi, kwamba hizi ni mofimu zinazofungamana na mofimu nyingine na zinapotumika hutegemeana ili kueleza dhana iliyokusudiwa. Kwa hiyo unaona hapa katika jedwali hili kwamba ni mofimu mbalimbali zinazoshikana pamoja kuunda neno fulani. Nawapa sasa jukumu. Undeni maneno mengine kwa kubadilisha mzizi wa neno hapa. Badilisha mzizi wa neno hapa, weka labda neno pig. Pig, ambapo utasema anayepiga, nilivyopiga, ni usivyopiga. Kwa ukibadilisha hapa mzizi wa neno, basi unapata maneno tofauti na ile dhana ya uundaji wa maneno inakamilika. Na kimsingi hizo ndio mofimu tegemezi, zinafungana pamoja, zinaunganika pamoja kuunda maneno mbalimbali. Nadhani umenielewa. Haya, sasa tuangalie dhima ya mofimu au kazi ya mofimu katika lugha ya Kiswahili. Dhima za mofimu ziko nyingi, ila hapa tutaangalia baadhi na mifano yake. Dhima ya kwanza ya mofimu ni kuwakilisha au kuonesha nafsi. Katika lugha ya Kiswahili kuna vipashio au kuna vimofimu ambavyo vikiwekwa katika kitenzi vinaonyesha nafsi, aidha iwe ya kwanza, ya pili au ya tatu, au nafsi ya kwanza umoja au wingi, nafsi ya pili umoja au wingi, nafsi ya tatu umoja au wingi. Chukulia mifano hii hapa. Neno ninasoma au tunasoma, hizi ni nafsi za kwanza. Ninasoma maana yake nafsi ya kwanza umoja, tunasoma nafsi ya kwanza wingi. Unasoma ni nafsi ya pili umoja, Mnasoma ni nafsi ya pili wingi. Anasoma ni nafsi ya kwanza umoja, na wanasoma ni nafsi ya pili wingi. Kwa hiyo unaona neno nasoma, hili neno ni kusoma, lakini kinachobadilika ni hizi mofimu za awali ambazo zinatusaidia sisi kuona kwamba kitenzi hiki kinaonyesha nafsi ipi. Kwa hiyo mofimu kama dhima yake, nikisema dhima maana yake ni kazi. Dhima yake ya kwanza ni kuonyesha nafsi. Kwa mfano katika maneno haya sasa, ni inaonyesha nafsi ya kwanza umoja, tu nafsi ya kwanza wingi, u nafsi ya kwanza umoja, m nafsi ya pili umoja, nafsi ya pili wingi. Nadhani umenielewa. Hutumika kuwakilisha au kuonesha njeo. Njeo ni neno ambalo linamaanisha wakati. Katika lugha za Kibantu, tukichukulia mfano lugha ya Kiswahili, katika kitenzi chake kinabeba taarifa nyingi, lakini kati ya taarifa hizo ni kwamba kitenzi kile kinaweza kujisema chenyewe kwamba kitendo kilifanyika saa ngapi. Je, wakati uliopita au wakati uliopo au kitafanyika wakati ujao. Sasa tutaona kwamba mofimu inayoonyesha wakati inafanya kazi ya kuonyesha wakati au njeo. Mfano katika neno anasoma, hii na ukiibadilisha ukaweka ta itakuwa atasoma, ukiibadilisha ukiweka li itakuwa alisoma. Ina maana ukisema anasoma ni wakati uliopo, ukisema atasoma, ile mofimu ta katika neno atasoma inaonyesha wakati ujao, lakini mofimu li katika neno alisoma inaonyesha wakati uliopita. Kwa hiyo mofimu inaonyesha wakati katika neno au katika kitenzi. Ndio dhima ya pili ya mofimu. Dhima ya tumeruka dhima moja. Anyway, dhima ya tatu hutumika kuwakilisha dhana ya umoja na wingi wa nomino na vivumishi, kwamba mofimu huwa inaongezwa katika nomino au vivumishi ili kuongeza idadi, kuonyesha idadi. Kwa mfano, mtoto ni mmoja, ukitoa ile m ukiweka wa utapata watoto, manake ni wengi. Mtu mmoja, watu ni wengi, maana yake ni kwamba mofimu hii m inasimamia umoja, lakini mofimu wa inasimamia wingi. Kikombe, mofimu ki inasimamia umoja, mofimu v inasimamia wingi, mofimu m inasimamia umoja, mofimu wa inasimamia wingi. Kazi nyingine ya mofimu hutumika kuwakilisha au kuonesha urejeshi wa mtenda au mtendwa, tuseme kwenye maneno mengine mtendewa. Katika sentensi kitendo kinapokuwa kimefanyika, aidha kunakuwa na aliyetenda hicho kitendo au kunakuwa na aliyetendewa hicho kitendo. Kwa hiyo katika kitenzi cha Kiswahili mara nyingine huwa kunakuwa na mofimu inayorejea au inayoonyesha anayetendewa kitendo au jambo au anayetenda jambo hilo au kitendo hicho. Ona mfano, mtoto aliyesoma kitabu. Hapa hii ye inakuja kwa sababu ya uwepo wa neno mtoto. Mtoto anayesoma kitabu. Ukitaka kujua kwamba hii ipo kwa ajili ya uwepo wa hii nomino mtoto, badilisha hii nomino iende wingi na hii itabadilika. Ukisema watoto wana, huwezi kusema wanayesoma kitabu, hapana, utasema watoto wanaosoma kitabu. Maana yake sehemu hii imebadilika kutokana na kubadilika kwa idadi ya huku. Kwa hiyo maana yake hii inarejea kuhusu mtoto. Kwa hiyo ni mtoto anayesoma kitabu. Hii inaonyesha urejeshi wa mtenda, kwamba mtoto huyu ndo anakitendea kitabu tendo la kusoma. Haya, tuibadilishe sentensi iwe kitabu kinachosomwa na mtoto. Unaona, kitabu ni kimoja, kinabeba kiambishi cha urejeshi cho. Kwa hiyo sasa kitabu kinachosomwa na mtoto. Lakini ukitaka kujua kwamba hiki kina uhusiano moja kwa moja na neno kitabu, badilisha idadi ya neno kitabu. Weka neno vitabu kwa mfano. Ukisema vitabu, basi hapa ni wazi kwamba itabadilika. Mbali na kubadilika hapa mwanzoni, hapa pia itabadilika. Itakuwa vitabu vinavyosomwa na mtoto. Kwa hiyo ina maana hii ni urejeshi wa mtendo, na mtendo ambaye ni kitabu, kwa maana kitabu ndicho kinachofanyiwa tendo la kusomwa. Narudia kuambia kwamba hii ni dhima nyingine ya mofimu. Mofimu huonesha urejeshi wa mtendwa au mtenda katika kitenzi.
Dhima nyingine ni kuonyesha urejeshi wa kujitendea. Katika lugha ya Kiswahili kitenzi kinaweza kuwa kikiyabeba urejeshi wa kujitendea mtu anapojifanyia kitu. Mfano unasema ninajisomea. Ile ji inaonyesha ni wewe unafanya kwa ajili yako mwenyewe na unafanya wewe mwenyewe. Nimejikata. Wewe ndio umefanya kitendo na umefanya kwenye nafsi yako. Nimejiimbia. Wewe ndiye uliyeimba na umeimba kwa ajili yako. Kwa hiyo kiambishi ji katika lugha ya Kiswahili huonyesha kitendo cha kujitendea. Kwa hiyo ni urejeshi wa kujitendea. Kuonesha uyakinishi na ukanushi. Mtoto, tunapozungumzia uyakinishi ni pale ambapo kitenzi kimeenda bila kukanushwa, yani ni kinyume cha neno ukanushi, kwamba iko yakini, iko sahihi, iko bila ukanushi. Labda niseme hivyo, ukanushi ni kinyume cha uyakinifu na uyakinifu ni kinyume cha ukanushi. Kwa mfano, ninaimba, huo ni uyakinifu, lakini siimbi, huo ni ukanushi. Ameimba, huo ni uyakinishi. Hajaimba, huo ni ukanushi. Sasa ni nini kinaonyesha kwamba huu ni ukanushi na nini kinaonyesha huu ni uyakinifu? Ukisema mfano anacheza na hachezi, kiambishi ha hapa kinaonyesha ukanushi, sawa? Na kiambishi i hiki cha mwisho kinaonyesha ukanushi. Ninaimba ni uyakinifu, lakini ukisema siimbi ni ukanushi. Unaimba ni uyakinifu, huimbi ni ukanushi. Kwa hiyo hu, si, ha na hivi viambishi vyote viambishi tamati vyote vya i, e, e, hivi vipashio vinaonyesha ni ukanushi. Kwenye lugha ya Kiswahili uyakinifu huwa unaishia na irabu a. Anacheza, anaimba, anakimbia, si ndio? Anafundisha. Lakini maneno yote hayo ukitaka kuonyesha kwamba hayafanyiki, basi mwisho wake irabu ya mwisho itakuwa ni i. Nimetoa mfano, haimbi, hachezi, hafundishi, hasomi. Unaona i inaonyesha ukanushi, lakini pia awali kunakuwa na viambishi ambavyo vinaonyesha ukanushi. Kwa hiyo mofimu hufanya kazi ya kuonyesha ukanushi, kuonyesha kauli mbalimbali. Kauli ya kutenda tutajifunza baadaye katika unyumbulishaji. Kutendana kwa mfano, mofimu huongezwa katika mzizi wa neno kuonyesha kauli mbalimbali. Kwa mfano katika mzizi pig ukiongeza ana unaonyesha kutendana, kupigana, patikana, chezana, pigishana, patisha, chezesha, pigwa, patwa, chezwa. Hizo ni kauli mbalimbali. Kwa hiyo mofimu ndio zinafanya kazi ya kuwezesha kauli mbalimbali kutokea, kwa maana mzizi wa neno unaongezwa viambishi tamati mbalimbali ili kukamilisha kauli husika. Hapo ndio mwisho wa somo letu. Asanteni. Nimejaribu labda kwa muktasari tu niwakumbushe vitu ambavyo tumejifunza. Tumejifunza maana ya mofimu. Nikasema mofimu ni kipashio kidogo kabisa cha kiisimu chenye maana ya kisarufi au kileksika. Nikawaambia kwamba kuwa na maana ya kisarufi maana yake ni vile viambishi vidogo vidogo ambavyo tunaviita mofimu vinavyowekwa katika mzizi wa neno na kuongeza taarifa mbalimbali kama kuonyesha nafsi, kuonyesha urejeshi, kuonyesha wakati na kadhalika. Hizo zinafanya kazi ya kisarufi ya kimofimu. Lakini pia kazi ya kileksika tumesema mofimu inaweza kuwa kileksika ambapo maneno yote yaliyo kamili ambayo hayahitaji kuongezwa viambishi, hii hayo tunaita mofimu za kileksika au mofimu huru. Sasa tumeona dhima mbalimbali za mofimu. Tumeona mofimu inaweza kufanya kazi ya kuonyesha nafsi, mofimu inaweza kuonyesha njeo, mofimu njeo nikimaanisha wakati, inaweza kuonyesha urejeshi wa mtenda au mtendwa, mofimu inaweza kuonyesha urejeshi wa kujitendea, mofimu inaweza kuonyesha ukanushi au yakinifu na kadhalika. Sasa ni jukumu lako wewe kurudi katika kitabu chako cha Bukagile kidato cha pili au kitabu cha Oxford cha kidato cha pili, nenda soma, rudia, jifunze dhima mbalimbali za mofimu. Asante, alamsik na kutakia siku njema. Asante sana.